Hapa sasa tutasoma kuhusu kauli ya masharti. Kauli ya masharti, wacha niwape mfano. Tuseme kuna nchi. Nchi. Nikisema nchi ni eneo ya kuwaza, kwa sababu siwezi anza kuongea kuhusu nchi binafsi. Kiswahili ni lugha ambayo inaongelewa kwa nchi kadhaa. Lakini sasa tutasema kuna nchi, na kwa hiyo nchi kuna watu wanaongea Kiswahili. Kauli, wacha niwape tu hiyo kauli yangu. Watu katika nchi huongea Kiswahili. Basi sasa tunaweza sema nini kutoka hapo? Tunaweza sema kama uko nchini, ama kama wewe ni mwananchi, ama kama wewe ni mwananchi, au kama uko nchini, basi lazima uweze kuongea Kiswahili. Sasa tufanye kanuni, kauli. Kwa Kiingereza statement. Pembe mraba huwa iko na nyuzi 90. Tusema kama pembe iko na nyuzi 90, basi ni pembe au inajulikana kama pembe mraba. Tutachora hata mfano. Tutasema hizi ni mistari pembe mraba huwa iko na makutano ya nyuzi 90. Hii ni kauli ya masharti. Sasa na hiyo ni kitu muhimu kuelewa kwa geometry, lakini si yote muhimu sana. Hii ni kama kwa Kiingereza watasema ni it's like an if then statement. Ni muhimu kuelewa hizo kidogo tu. Kwa hivyo sitachukua muda mwingi nikieleza. Hapa kuna X, hapa kuna W, kuna V, kuna Y na kuna Z. Hapa tunaweza sema nini? Tunaweza sema kitu ya kwanza ni W ya ni mstari pembe mraba ya, au naweza sema W ya X Z ni mistari pembe mraba. Ni mistari pembe mraba. Hii ni alama ya mstari pembe mraba. Badala ya kuandika ni mistari pembe mraba, naweza andika hivi. Tutachora, tutaongea kuhusu alama ya mstari sambamba baadaye. Pembe W, V, Z na pembe ya V, Z ni jozi ya kimstari. Line pair in English. Tatu, V ya na V X X ni miale mkabala. Mkabala. Kwa sababu moja inaenda nilikuwa nimesahau. Sasa hapa ile kitu tunafaa kufanya ni hii ni swali, hizi ni maswali na tunafaa kujibu kusema kama ni ukweli au uongo. Tumepatiwa kauli, tunafaa kusema kama hizo kauli ni ukweli au uongo. Hii ni mstari pembe mraba Y ya na X ndio.
Kwa hivyo hii ni ukweli. Hii ni ndio. Haya, pembe WVZ na YVZ, YVZ na WVZ ni jozi ya kimstari. Ndio. Hii ni ukweli. V ya na VX ni miale mkabala. La, sio kweli, ni uongo. Uongo, uongo au uongo. Naweza andika nadhani kwa njia zote. Uongo, uongo. Aya, ni kwa nini? V ya inaenda hivi. VX inaenda hivyo. Kama ingekuwa V inaitwa W, tungesema ni ukweli. Aya, nadhani hiyo leseni itaishia hapo. Asanteni. Ni leseni fupi lakini kuelewa kauli ya masharti na ni muhimu, si muhimu sana lakini ni muhimu. Ni muhimu. Aya, asanteni.